Na faida hata kwa nchi yetu, maana tulikuwa tunaombea mambo haya yote. Nilipokuwa na tafakari kuhusu jambo hili, ni la maana sana kuhusu maombi. Ukiangalia maombi hubadilisha mambo mengi sana. Nilikuwa na tafakari kuhusu mtu mmoja ambaye anaitwa Nehemia. Kama tunaweza kuwekewa maandiko hayo ambayo iko katika Isaya 38. Isaya 38. Mtumishi wa Mungu aliyeambiwa na Mungu ya kwamba wakati wake umefika wa kukufa. Na huyo ni sababu ya vile alikuwa naishi na ushirika mzuri na Mungu. Aliweza kusuriwa na jambo lile. Na sababu ya kustuka ni sababu yeye alikuwa na ushirika mzuri na Mungu na alikuwa ameandamana na Mungu vizuri sana. Kwa hivyo kuna mambo mengine hakuwa ana expect katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. In fact, you need to be courageous enough kuenenda mbele zake Mungu unapojua ya kwamba dhamiri yako haikuhukumu, si ndio? Wajua kuna wakati mwingine hata mambo yakitendeka, kama vile nilikuwa mgonjwa, mimi nilikuwa naomba na kumwambia Mungu ya kwamba sina deni na shetani. Sina deni na shetani, na nilikuwa najua ya kwamba niko na pahali panapofaa. Kwa hivyo sikuwa na uoga wowote ule. Nataka kusema ya kwamba maombi ni kitu ya maana sana. Na maombi ni kuwa mbele zake Mungu, kukimya mbele zake, kunyenyekea mbele zake na ukiliitia jina lake. Bwana asifiwe sana. Jambo hilo pamoja na kuonekana kama wakati mwingine haifai, ni ndio jambo la maana sana. Isaiah, Biblia inasema hivi, in those days Hezekiah became ill and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amos, went to him and said, this is what the Lord says, put your house in order, because you are going to die. You will not recover. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengi ya kustua ambayo ukutujia katika maisha haya. Lakini jambo la maana sana ni kuwa na ushirika naye Mungu. Alipoambiwa ya kwamba Hezekia ajiandae, ye anaenda kukufa. Jambo hili lilimstua sana. Lakini sababu ya vile dhamiri yake haikuwa na mhukumu, alikuwa na ushirika mkamilifu naye Mungu. Alimwendea Mungu na kumwambia Mungu. Yaani aliambiwa atakufa na hatapona. Endelea, tuendelee. Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord. Bwana asifiwe sana. Ushirika wako na Mungu ni wa maana sana. Maana hata utakapokumbwa na jambo gumu kama hile, death ikitazamwa ni mwisho wa kila kitu, si ndio? Ni mwisho, ni mwisho na ni mwisho, hakuna tumaini. Hezekia alipoambiwa kwamba atakufa, alimgeukia Mungu na akamuomba na uchungu mwingi sana. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunaomba Mungu na uchungu, maana kuna mambo ambao pengine yalikuwa yamewekwa kwetu, lakini tuna imani ni sababu tuna Mungu aishie milele. Tuna Mungu aliye na nguvu na uwezo, Mungu ambaye hubadilisha hata mambo mbalimbali, Mungu ambaye alituondolea laana na akatufanya wanawake. Biblia inasema ya kwamba Hezekiah wept bitterly. Continue. Quickly, quickly. Then the word of the Lord came to Ezekiel. Go and tell Ezekiel, this is what the Lord says, the God of your father David. I have heard your prayer and seen your tears. I will add 15 years to your life. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka kuona kilio chetu. Si kwamba jambo lile limekukumba ni gumu, si ngumu hata kidogo, lakini Mungu anataka kuona kilio chetu. Hata alipokuwa anamwambia Hezekia ya kwamba you are going to die, not because he was to die, but because he wanted to see the reaction of Hezekiah. Bwana asifiwe sana. Hata mambo yale amenenwa katika maisha yako, Mungu anataka kuona how you can react. Maana ni Mungu peke yake aliye na suluhisho kuhusu maisha yako. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hata alipokuwa anakufa, tazama, ikasemekana ameongezewa miaka 15. Si hiyo ni maajabu ya Mungu? Tumeomba, tumeomba, tumeomba. Tuwe na imani ya kwamba kuna Mungu ambaye anasikia maombi. Biblia inasema Hezekiah wept bitterly. How can you do this, God, to me? Why can it happen unto me? Bwana asifiwe sana.
You see, unapoishi maisha ya maombi, unaenda kwa mbele zake Mungu na kumwambia, this is not my portion. Bwana asifiwe sana. This is not my portion because you promised that you never leave me nor forsake me. Bwana asifiwe sana. Angalia maandiko ingine yako katika First Kings 21, I think 21. First Kings 21 inanena kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ahab. Ahab naye alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini ikafika pahali akamuasi Mungu. Is First Kings 24, 24 there, around, First 21, 24. 24 there around, I think. Enda hapo juu kidogo. Yeah, Ahab said to Elijah, you have not there. Nitaweza kunena kuhusu maandiko haya hata kama haiko hapa. Mtumishi wa Mungu Ahab alikuwa mtu ambaye amekamilika mbele zake Mungu, lakini ilifika wakati akaanza kuabudu sanamu. Na Mungu akiwa juu mbinguni alikasirishwa na jambo hili sana. Alikasirika kiwango ya kwamba alileta hukumu kwa Ahab. Na alipokuwa analeta hukumu hiyo, vile alivyoambiwa, enda hapo juu kidogo, ni chini ama ni kidogo, hebu weka 19. Vile aliambiwa hukumu ile Mungu ako nayo, Ahab, Biblia inasema ya kwamba alirudia Mungu na akalia, akalia, akakiri dhambi na akasema watu wote waombe na wajifunike na magunia. Bwana asifiwe sana. Nataka kuongea kuhusu maombi hata unapokutwa na janga kubwa. Tazama, aliambiwa ya kwamba because of what you have done, because of what you have done. Enda mwisho kabisa, mwisho wa chapter. Please. Yeah, that is there. Enda 20, 27. When Ahab heard these words, he tore his clothes, put on sackcloth and fasted. He lay in sackcloth and went aloud meekly. Bwana asifiwe sana. Aliambiwa ya kwamba kwa ajili ya yale umeyatenda wewe, hata damu yako itakunywa na maumbwa. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa kwa ajili ya yale umetenda, ile itakupata nawe utalia ulie kabisa. Lakini Ahab aligeukia Mungu, akajua makosa yake, akamlilia Mungu, akavaa magunia, akalia. Lakini Mungu anasema ya kwamba tazama, tazama, tazama uone vile Ahab amekiri dhambi. Bwana asifiwe sana. Ahab had these things, these ones, he tore his clothes, put on sackcloth and he fasted. He lay in sackcloth. Then the word of the Lord came to Elijah the Tishbite. Have you noticed how Ahab has humbled before me? Bwana asifiwe sana. Have you noticed how Ahab have humbled before me? Mwathani agocwo. Even now, God is looking. God is looking. How had you been humbling before God? Bwana asifiwe sana. Jambo hili ama this session we had prepared is for us to humble before God so that he can change our situation. Si ndio? Aweze kubadilisha maisha, mambo mengi katika maisha yetu. Tuweze kusimama kadri na neno lake Mungu. Na Mungu akiwa juu mbinguni hata sasa, hata kana kwamba kuna mambo yalikuwa yamenenwa kuhusu maisha yako, na pengine ukaambiwa ya kwamba ewe hutang'ara na hutasimama na hutakuwa, lakini Mungu anasema ya kwamba yeye anatazama yule ananyenyekea mbele zangu na kunifanya kuwa Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Nataka kuamini ya kwamba siku hizi tunazo Mungu, wakati mwingine tunamwachanga nyumbani, atatukija kwa kanisa. Halo? Si ati ninasema hivyo ili nikiongea kuhusu mtu mmoja, lakini inafaa tumwamini Mungu, Mungu yule ambaye habadiliki. Bwana asifiwe sana, yule anayotenda maajabu hata siku zetu. Kwa hivyo imani yetu ni ya maana sana. Biblia hapa inasema ya kwamba Mungu aliangalia unyenyekevu wa mtumishi wake hapa, na akasema ya kwamba ile hukumu alikuwa ameweka kwake ataihairisha. Bwana asifiwe sana, ataihairisha. Can we continue? He humbled before me. Because he has humbled himself, I will not bring this disaster in his day. Mwathani agocwo. Thĩ kaũndũ kau ti kega. Ngai akwehereirie akiuga kĩrumi kĩu gĩtigũkora generation yanyu, gĩgakora generation iria igoka. I don't know about those generations that will come. No ni ajehereria. Mwathani agocwo. Kwa hivyo today, leo Mungu anaangalia kunyenyekea kwako kwake Mungu, kumfanya kuwa Mungu, maana ni sasa anataka kukuondolea yale ili atupe kwa watu wengine hatuyajui. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuamini huyu Mungu kama vile alivyoangalia Ahab na akaona kunyenyekea kwake. Hata wakati tulikuwa tunaomba, tulisema tuombe. Mimi nikiwa kiongozi nafurahia sababu ya vile tulikuwa na breakthrough kali. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa shetani hakuwa anafurahia. Kuomba ni kuzuri sana, maana hatuna msaada kwa mwingine. Hata kama tuko na boma zetu, hata kama kuna kazi ambayo tunatamani ipanuke zaidi, hakuna mwingine ataweza kuja. Na wale wanakwenda kwingine wakitafuta manguvu ingine, ni kujidanganya, wanajidanganya. Maana utakuwa na mambo mengi sana na hayatakupa amani. Si Biblia inasema ya kwamba hata utakapokuwa na dunia nzima na uwe umepungukiwa na tumaini ambayo ni la uzima, hakuna kitu unajifaidi nacho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo this season was very important to all of us, kuomba na kunyenyekea mbele zake Mungu, kumwambia ya kwamba hatuwezi, hatuwezi bila wewe Mwokozi. Ahab akanyenyekea mbele zake Mungu. Because he has humbled himself, I will not bring the disaster in his day, but I will bring it on his house in the days of his son. Mwathani agocwo. Niĩ ngwenda kwĩciria ũhoro wakwa. Mwathani agocwo. Ũguo ndĩrenda kuga it is good to pray as we have been doing, and we continue to trust God that God will do things, mighty things in our life. Jambo lingine la kututia nguvu ni kwamba Yesu Kristo ambaye tumemwamini, Biblia inasema ya kwamba maisha yake ilikuwa hayo, kuomba, si ndio? Ukiangalia katika Mark 1:35, kama tunaweza kuwekewa haraka, Biblia inasema ya kwamba he used to pray. He used to pray. Mark 1:35, please. He used to pray. Very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where he prayed. Continue. Simon and his companions went to look for him. And when they found him, they exclaimed, "Everyone is looking for you." And there, Jesus replied, "Let us go somewhere else to the nearby villages so I can preach there also. That's why I come." Bwana asifiwe sana. I don't know why you came or why you are in this world. Bwana asifiwe sana. Yesu pamoja na alikuwa anatafutwa na watu. Hao pengine walikuwa wanataka kukula mikate, pengine walikuwa mambo mengine kutoka kwake Yesu, lakini alikuwa anajificha, anawaondokea, anaenda kuomba, maana alikuwa anajua nguvu zake ili aweze kutimiza kusudi lake Mungu zilikuwa natoka kwake Mungu. Kwa hivyo akawa anajificha, anaenda kuomba, solitary place, somewhere he was alone. Bwana asifiwe sana. Pahali ambao hasumbuliwi na jambo lingine, ili apate nguvu, ili akamilishe kusudi lake Mungu kumleta ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jambo hili si ngeni, tuombe, maana siku ya mwisho, in fact Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa anafurahia alipokuwa anatuumba. Alikuwa anafurahia. Kwa nini? Maana alikuwa he was creating something that he was happy of. Bwana asifiwe sana. Something that was to bring glory unto him. Kwa hivyo you yourself, you are not for yourself. Wewe ni wa Mungu. Nataka kuambia hivyo. Maana Mungu alikuumbia kusudi lake na anafurahia unapokutimiza kusudi lake. Lakini unapojiona pengine wewe ni yule ama you have another translation of yourself, yani unajijua kwa njia nyingine, ni kujidanganya, unajidanganya. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba there will come a time when you go before our God and you be asked, because I created you and I put something in you, how did you use it? Bwana asifiwe sana. Hello? Yeni. Na ndiposa unaona mtumishi wa Mungu Paulo siku ya mwisho alifurahia akasema ya kwamba mimi nimemaliza kazi yangu, si ndio? Nimemaliza. Akawa na ujasiri na akasema I am ready to be given which is for me. Bwana asifiwe sana. Na akasema it is not only me but together with those who had been waiting upon God. Kwa hivyo ni kwamba you are not made for nothing.
Na ndiposa inafaa wakati mwingine tusiwe tunajisubua sana, tunajisubua sana, lakini kana kwamba una changamoto katika maisha, uombe sana ili ukawa pahali panapofaa. Maana Biblia inasema ya kwamba kwanza tutafute ufalme wa mbinguni. Kutafuta ufalme wa mbinguni ni kuwa uweponi mwake Mungu. You be at the right position so that God can be seeing you. Mwathani agocwo. Nigetha kĩĩranĩro kĩrĩa erĩire arĩa ake gĩtikanakunyihĩre o hĩndĩ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. So our destiny has got many, very, very many enemies. Nataka kusema hivyo. Na ndiposa unaona hata tuliposema tuombe, unaweza kuona kuna wengine hawakuomba, wacha ombe hao. Bwana asifiwe sana, wacha ombe hao. Ukikosa kuomba ni wewe unajidanganya, maana hutaweza kutimiza kusudi lake Mungu. Tumbo kwanza, kama tumbo kutokula, tumbo inakuambia ni kama utakufa, ama mwili unakuambia utakufa. Kuna mfano moja wa mtumishi wa Mungu moja ambaye anaitwa Esau. Esau ukiangalia Esau, Biblia inasema ya kwamba alikuwa amezaliwa wakiwa na ndugu yake Jacob. Na walipozaliwa pamoja, hatima yao yote ilikuwa pamoja na Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba Esau ndiye alikuwa mkubwa kuliko Jacob, si ndio? He has the right to inherit all what was for his father. Lakini yeye mwenyewe akatoka siku moja, akaja akiwa amechoka sana na akiwa na njaa nyingi sana. Akakuta ndugu yake akipika mukimo wale na cama muno, akimwira nduhe gathubu kaunywe. Nake Jacob akajua alikuwa mtu mwenye wetagwo nĩ wara, Bwana asifiwe sana. Akajua ya kwamba this is the right time I'll take his birthright. Akamwambia ya kwamba ndigũkũhe, sitakupa kabla ya wewe kuniuzia your firstborn right. Bwana asifiwe sana. Uzaliwa wako wa kwanza. Kwa hivyo akamwambia, sasa uzaliwa wangu wa kwanza ni wa nini ikiwa niko karibu kukufa? Kwa hivyo akamwambia, mimi nipe, niko karibu kukufa. Nataka kusema ya kwamba prayerfulness ni kitu ya maana sana, ikiwa ndio headline of my preaching today. Prayerfulness, kuishi mbele zake Mungu na kumuhusisha Mungu maisha yako ni ya maana sana. Maana Esau mwenyewe alikuja akiwa na njaa nyingi sana, vile hakuwa aona kuzaliwa kwake kwa kwanza na yale ilikuwa ni ahadi ya kwamba atapewa na babake ni ya maana. Kwa hivyo akauzia ndugu yake. Biblia inasema ya kwamba it was, yani kulikuwa namna hiyo mwanzo ya kwamba ugeuza urithi wako wa kwanza, ugeuzia ukiwa kile unanunua ni cha maana kuliko hizo. You could have traded it with something else. Kwa hivyo Esau akauzia ndugu yake. Mwathani agocwo. Sisi ambao tumemwamini Kristo Yesu, mnajua tuna urithi tumepata, si ndio? Uzima ambao ni wa milele. Chochote kile Mungu ametuitia katika Kristo Yesu tunacho. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alikuja na ili tupate uzima na tupate kwa utele, si ndio? Kwa hivyo we have everything, we have everything, we have everything. Bwana asifiwe sana. Na even if you can feel as if you don't have that everything, our God changes not. Simama vizuri na uendelee kumtumainia. Mtafute Mungu, mtafute Mungu, simama pale panapofaa, na ni kwamba Mungu ataingilia maisha yako. Kwa hivyo jambo nataka kusema ni kwamba kama vile Esau aliuza urithi wake wa kwanza, yeye alidanganya. Mwathani agocwo. Alipotesha. Wakati ule jambo hilo halingeonekana likiwa na maana, maana baba yake alikuwa angali hai. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati babake alikufa, wakati ulikuwa wake wa kudai kile kilipokuwa chake, alililia babake, alililia na hangeweza. Mwathani agocwo. This is the right time kushikilia kile ambao tumeitiwa. Bwana asifiwe sana. This is the right time and you should not be distracted by anything. Hakuna kitu kinafaa kikukuzuie ata ata. Na Mungu anasema ya kwamba he is faithful. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuomba na kujiachilia mikononi mwake Mungu kama vile tumeanza, jambo hilo lina maana sana. Maandiko hiyo na tuwekewe, that is Genesis 25 from 29. Quickly Jacob Na nadhani wewe sio Jacob huyo ambao wako kwa maandiko, ambaye anasemekana alikuwa na ujanja mwingi sana, akanyang'anya ndugu yake. Bwana asifiwe sana. We have a good Jacob here. Bwana asifiwe sana. Yeah, once when Jacob was cooking some stew, Esau came in from the open country, famished. Yani alikuwa amekwisha, alikuwa na njaa. He said to Jacob, "Quick, let me have some of that red stew. I'm famished." That is why it was called Edom. Continue quickly. Jacob replied, "First show me your birthright." Bwana asifiwe sana. Yaani Biblia inasema ya kwamba shetani inasemaje? Shetani anatafuta wale atawaramba, si ndio? He is looming, he is looming, pretending to be a lion. That is 1 Peter 5:8. Yaani shetani ako kazini ili kwamba wale hawatakuwa wamekesha, hawa ambao hawakeshi, hawa ambao hawaombi, awaweze kuwanasa kama vile alivyonasa ndugu wetu Esau alipokuwa yeye ndio ana urithi wa kwanza, akauzia ndugu yake, na ndugu yake naye alikuwa mjanja vile ya kwamba alikuwa anajua vile anafanya, na vile alivyofanya ikawa ni hivyo. Kwa hivyo wakati huu tuko nao, usikakubali kupeana urithi wako, maana utateseka katika maisha haya na tumaini la uzima haitakuwa yako. Nataka kusema ya kwamba wapendwa, maisha haya tunayo haya mafupi ni ya maana sana mbele zake Mungu. Maana ni Mungu alitamani tukaweza kuwa dunia hii, na ni Mungu huyo anajua kile ameweka ndani yako, anatamani kitumike vizuri. Bwana asifiwe sana. Na hakuna kile kinapungukia Mungu, maana alisema ya kwamba follow me and I will make you to be. Bwana asifiwe sana. So if there is something needed for the, yani kuendeza injili, kama kuna kitu kinahitajika katika maisha yako, kina Mungu. Kwa hivyo tunyenyekee mbele zake huyu Mungu na tuamini ya kwamba ataendelea kutenda yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata utakapoona kama ni mambo kama ni ya kawaida, ni kwamba kuna siku moja wewe usipoomba wakati huu, usipokesha ukiomba, usipojitoa kwake Mungu, kuna siku moja utalia. Ukisoma kata maandiko Hebrews 12:17 nasema, afterwards, as you know, when he wanted to inherit his blessings. So kuna wakati unafikanga unasikia kwamba I need God. I need God. I need God. You need God. But you have spent a lot of time, a long time, without even praying. Hello? Ũhũthĩrĩte ihinda inene mũno na maũndũ maku ma kawaida ma kũrera ciana na biacara na kĩ, na nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Lakini mambo haya yote Biblia inasema ya kwamba tutakapokomaa vizuri, tutakaposimama vyema, tutakapompa Mungu the first priority, he knows that which is our needs. Bwana asifiwe sana. Our needs nĩoĩ kĩrĩa gĩtũbataragia nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mwĩto ũrĩa twĩtĩte. Bwana asifiwe sana. Amen. He allowed his appetites for food to reign supreme over all spiritual realities in his life, and thus missed that, and thus he missed what really mattered in his life. Bwana asifiwe sana. Yaani alijitoa kwa mambo isiyo na maana. Mwathani agocwo. Even today we are doing that. Maana unaona nisipoenda kazini, nisipohongana, nisipofanya, na wewe unapotenda mambo haya unajitoa kwake Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wakati utakapokuwa unahitaji Mungu, hata hutakuwa na nguvu, utaambiwa ya kwamba there is that time what you did. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama vile Esau alivyofanya, akajiondoa kwake Mungu, tuombe na mwaka huu kama vile tumeanza vizuri, tuendelee kuomba na ni kwamba Mungu hatatuacha. Benefits of prayers and fasting. It brings the presence of God. Bwana asifiwe sana. Kuomba, kufunga na kuomba kunavuta uwepo wake Mungu. Bwana Yesu Kristo akanena neno hili katika Yohana 15 hapo 5, akiwa anafunza wanafunzi wake ya kwamba muishi ndani yangu nani niishi ndani yenu. Bwana asifiwe sana. That is tudumishe ushirika huu, tupende Mungu zaidi. Unaona kama vile tunaonaga mti kama vile maandiko hii inaandikika Hebrews 15:5, hamujaweka? I am the vine, you are the branches. How do you think about that? Vine, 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 vine ni yule mti mkubwa, si ndio?
Now branches ni zile zinatoa msaada kwa vine. Kama vile mnaona kahawa kanazaa sana. Lakini the branch which holds the fruits cannot say it is me who have done it. Maana kuna pale panatoa nguvu, si ndio? Nasi katika kuzaa kwetu we depend on God. Bwana asifiwe sana. Wale hawana rutuba ya kutosha. Mti ule hauvuti kitu. Branches zile hazivuti kitu. Hazizai. Maana tunavuta kutoka kwa stem. Kwa hivyo we have our God who is always there na anataka tumuite. Yesu akasema ya kwamba I am the vine, you are the branches. If you remain in me, we are the branches. If we sustain that fellowship in me and I in you, you bear much fruit. Bwana asifiwe sana. The branches cannot have anything if they are not connected to the vine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo prayer and fasting brings the presence of God. I am your source. You came from me and without me you can do nothing. Yesu akasema ya kwamba bila mimi hakuna lile mtakapofanya. Bwana asifiwe sana. Sijui kama uko na imani kama hiyo ya kwamba bila Mungu mimi siwezi. Na sababu ya kuwa na imani hiyo, ndiposa tulikuwa na maombi hiyo, Mungu hatuwezi, hatuwezi bila wewe. Hata mwaka huu wa 2025 hatuwezi. Kuja Mungu na ili ugirie maisha yetu. Kuja Mungu na ili ufungue milango hiyo. Kuja Mungu ili umimine baraka hizo. Kuja Mungu na ili yale yaliyonenwa kwetu yakaweza kutuondokea. Bwana asifiwe sana. Neno la kusema ni kwamba wapendwa, Paulo pia akasema ya kwamba this is not in vain. This is not in vain. It is not in vain even after having those days. Ni wewe utakaposhuhudia matendo yake Mungu. The presence of God brings peace, joy, satisfaction, assurance and many others blessing. Na hiyo ni kweli, nadhani tunaendelea kuzishuhudia. Kama mimi niliendelea kusimama na nikajua ya kwamba Mungu yuko, amenitendea mema. Yule ambaye ama ushuhuda uwe wa kugojeka, ninataka kusema sitaushuhudia tena. Bwana asifiwe sana. Maanake Mungu amenitenda mema. The willingness by man to go without food, that is so crucial to his sustenance. Yani hali hiyo ya kuenenda bila chakula. Na unajua chakula iliumbwa ikafaidi mwili. Kwa hivyo chakula ni cha mwili na mwili ni wa chakula, si ndio? Kujitenga na mambo hayo inafanya Mungu avutwe na jambo hilo sana, ya kwamba atakana kama mwili huu ni wa chakula na ni chakula nitaiweka pale, inafuta Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mzee mmoja aliniambia, mimi nikifunga maguu natetemeka namna hii, mimi siwezi nikafunga, natetemeka hivi. Na alikuwa mzee amekomaa sana. Kuna watu kama hiyo hata sasa. Ndiraha kuria niki? Ndiraria na mundu ũngĩ aranjĩra, he, hiyo Mungu kwani aliumba chakula ya nini? Eh? Lakini si imani yetu iko kwa Kristo. Ikiwa yeye alikuwa anafunga ili aweze kupata nguvu kutoka kwa babake, sisi tunakosa kufunga namna gani? Bwana asifiwe sana. Angalia maandiko iko katika Luka 4 kuanzia hapo 4. Luka 4 from 1 to 4. Jesus, full of the Holy Spirit, left Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. Continue quickly. Where for 40 days he was tempted by the devil. He ate nothing those days, and at the end of them he was hungry. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa anakula, si ndio? Alikuwa anakula sababu alikuwa mtu kama sisi. Lakini Biblia inasema ya kwamba alienda nyikani akatumia siku 40 na usiku 40, si ndio? Akifunga. Sababu gani ya kufunga? Sababu Yesu alikuwa ameletwa hapa ulimwenguni ili aweze kutuokoa sisi tulikuwa wenye dhambi. Na hiyo kazi haikuwa rahisi, na bila msaada wake babake hangeweza. Ndiposa akaenda pahali ambapo hakuwa anasumbuliwa, pahali hakukuwa na chakula chapati karibu, ili aombe Mungu wake apate nguvu, si ndio? Halo? Hii ni thibitisho ya kwamba unafaa kuomba hata wewe. Na usipoomba, usipofunga, tumbo hii iwe ndio inakupeleka, itakuwa kama kuku kingine, na wewe pengine utanenepa kama mimi. Na msikafikiri ya kwamba mimi nakuwa hivi sababu ya kutofunga, mimi nafungaga. Ni vile nilizaliwa na mama yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kama sasa simekula mboga mwaka siku hizo zote na hakuna kitu, lakini nasikia kama nimebadrop kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu akasema ya kwamba Yesu, maandiko haya inataka kutuonyesha ya kwamba alienda siku 40. Siku 40 in fact akiomba. Lakini alipotoka huko, unaona shetani akimuingilia akamwambia, the devil said to him, okay, let me read there. The devil said to him, if you are the son of God, tell these stones to become bread. Bwana asifiwe sana. Hata baada ya kuomba kuna majaribu, si ndio? Lakini utakuwa na nguvu na utakuwa na hekima hata ya kumjibu shetani na kumhaibisha. Kwa hivyo tuamini ya kwamba even after us praying and being before God, this will be a good time. Tuweze kumhaibisha shetani katika njia nyingi sana. Tuweze kuwa na hekima ya mambo mbalimbali ili tukaweza kusimama na ujasiri, maana yule Mungu aliyetuita ni mwaminifu. He fasted for 40 days and 40 nights at the beginning of his ministry. He was led into the wilderness for a time of seeking God. After the 40 days and nights fasting, he returned to the Galilee, the power of the Spirit, Holy Spirit. We expect a revival. Bwana asifiwe sana. Do we expect something? Mnajua hii haikuwa mgomo wa kukula chakula, si ndio? It was not a hunger strike, si ndio? We had been before God. Kama ingekuwa hunger strike, tunaweza kushikwa mpaka na serikali. Lakini tulikuwa mbele zake Mungu, si ndio? Kwa hivyo we expect that because our God heareth, Mungu atashuka na aweze kuleta revival katika maisha yako ya kiroho na maisha yetu, na atatubariki. Expect an empowering from above, becoming better vessels of God, manifesting himself by his power and glory. You and me have a mission just like Jesus, si ndio? Mwathani agocwo. Ndio kana nirete kiogo mpendwa. Hata kana kwamba kuna kuzaa na kulea, hata kana kwamba kuna biashara, hata kana kwamba kuna hii, kuna kitu ingine kama hiyo hutapeleka mbele zake Mungu. Hutamwambia mambo kama hayo. Bwana asifiwe sana. Lakini kile kitafurahisha Mungu siku hiyo ya mwisho ni wewe kuishi uweponi mwake ukitamani kuongozwa na yeye. Maana yeye ndiye anajua kile alikuumbia. He know how he designed you for. Mwathani agocwo. Yeah, na ndiposa maandiko inasema ya kwamba we are made in a special way. Now, prayers help us to secure our destiny. Prayer help us to secure our destiny because we have a destiny. Si ndio? We have a destiny. That is Ephesians 2:10. For we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Bwana asifiwe sana. Kwĩna wĩra Ngai aharĩrĩirie tũũrute kuma ũkĩambĩrĩria. And that is why you need to pray and pray and pray. Ili usikaishi ama usikajiongoze ewe mwenyewe. Maana utakapojiongoza, utajiongoza na ni kwamba hautapata amani katika maisha haya, na hutapata hata jambo lolote hata mbele zake Mungu siku ya mwisho. Kwa hivyo tutamani kuongozwa na Mungu, na ni kwamba mambo yote yatakuwa mazuri. Mungu anasema ya kwamba he made us special vessels for special work. Ni vizuri ukaomba ukajua ni nini Mungu alikuumbia. Mwathani agocwo. Ndio ni wagwo ni ukoragwo hamwe na Ngai ukamuria Ngai wanyũmbĩire kĩ? Ngai wendete atĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa? Ĩ tondũ rĩu nĩ gũkinya handũ Ngai agatuoya, tiguo? Si inafika wakati anatuchukua, anatupeleka. Na uliniumbia nini Mungu? Ili nitimize, ili siku hiyo itakapokuwa ya mwisho niwe sitahaibika. Nilikuwa naambia wapendwa, kuna wakati mimi nilikuwa mdogo wakati ule nyinyi hamjui, na nilikuwa nalewa na watoto na wazazi wangu, nilikuwa nawapenda sana. And I depended on my parents. Lakini sasa wazazi wangu wameenda. Kwa sababu wameenda, sasa si mimi nabaki kwenda. Ni wapi huko tunaenda? Bwana asifiwe sana. Si ndio hivyo? Wazazi kama wanaenda, si ni watoto halafu wanaenda? Halo? Hiyo kitu inafaa kuwa katika mawazoni mwako. Sasa wazazi wakienda, ni nani anabaki aende? Si ni sisi? Lakini tutaenda aje kabla ya kumaliza kazi ya Mungu? Siku hiyo itakuwa ya furaha utakapokuwa, yani ukorwo ni weterwo ni araika, ni tondu wi mundu wa bata muno. Utakuwa una ni kualikwa, ni kufanya nini Kiswahili? Sababu wewe ni mtu wa maana baada ya kumaliza kazi. Na ndiposa Paulo alikuwa na furaha sana, akasema ya kwamba now I'm ready, I'm ready. Bwana asifiwe sana. Maana alikuwa anasema ya kwamba kazi yangu haikuwa ya bure. Ninajua kuna Mungu mwaminifu, kuna Mungu mwema ambaye anatimiza kila ahadi. Mwathani agocwo. Not that we are going tomorrow, Bwana asifiwe sana. Lakini my prayer is, this time I'm given by God, I may use it in the best way possible. Bwana asifiwe sana. Ili nitakapokuwa ninamaliza wakati wangu, niweze kuwa na ujasiri kama Paulo. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba nimemaliza kazi ile Mungu aliniumbia.
The important thing we all need to know is that although it is the will of God, destiny cannot be fulfilled without man's involvement. Yaani hata kana kwamba Mungu alikuumbia jambo fulani, it cannot happen just anyhow, abracadabra. Bwana asifiwe sana. It cannot just happen. You are there as a human being, as a vessel that God prepared for his glory, ili utumike na Mungu, ili ukaweza kushuhudia kile Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili yako. Mwathani agocwo. And that's why Mungu anafurahia mtu yule amemuita na yule anatamani kuongozwa na yeye. Kwa hivyo katika maisha haya Mungu anatamani umalizie vyema na siku ya mwisho uwe utapata kile ambacho kinakufaa. That is the destiny. Bwana asifiwe sana. Destiny is referred as defined as the sum total of what God created you to be in this life and eternity. Mwathani agocwo. We have a destiny in this world. We have a destiny to live with our God forever. Bwana asifiwe sana. But the destiny that of internal will depend on this destiny, where how you fulfilled that which you are called to fulfill. Mwathani agocwo. Neno lingine linasema ya kwamba he brings together every area of life, intellectual, social, financial, marital status, maundu mothe. Mungu anajua kile kinapofaa katika maisha yake na katika maisha yako, na ana uwezo wa kufanya mambo yote. Bwana asifiwe sana. Our God has a good plan, purpose for each human being and desires to be fulfilled, for he wants to see a good end. Mwathani agocwo. Maandiko mengine ya kututia nguvu ni ile iko katika Yeremia 29. Inasema ya kwamba ni sababu ninajua, Bwana asifiwe sana, ninajua mpango ninayo kwenu. Mwathani agocwo. In fact, even if you are born by parents those who loves you, they doesn't know, they doesn't have your destiny, but your destiny is God, with God. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba for I know the plans I have for you. Ni Mungu anajua, ni Mungu anaweza kukuongoza peke yake. Bwana agocwo. Kwa hivyo hata kana kwamba utapenda wazazi, penda Mungu zaidi, maana ni yeye anajua na ni yeye alitumia wazazi wako ili wakuzae wakuleta ulimwengu huu, ili utumize kusudi lake Mungu. Kwa hivyo tumpende huyu Mungu atuongoze, maana anasema for I know the plans I have for you. Bwana asifiwe sana. Declares the Lord. Plan to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and future. Bwana asifiwe sana. Si huyu Mungu ni mwema? Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba kuomba ni kuzuri sana ili tumkaribie Mungu. Fasting helps us to activate the power of God in our lives. This is connecting the God in the spiritual realm to reactivate his destiny. Jambo ingine ni nzuri. Tunaweza kuwa kama hapa vile kuna stima nyumba hii. We cannot enjoy these lights if you are not connecting. Si ndio? Unaweza kuja hapa mtu awe mjinga, kukiwa hakuna stima ana expect kuweze kuwa na stima. Sababu ziko, si ndio? Bila kuweka switch pale, stima haiwezi kawaka, si ndio? Naye Mungu yuko and he is there for us, but we have to connect to him. Bwana asifiwe sana. And connecting to him is only by prayer. Bwana asifiwe sana. Kumuomba, kumuita na kumwambia kwamba we cannot do without you, our Father. We cannot do without you. Come. Bwana asifiwe sana. We cannot live the fullness of our destiny without God who designed it for us. God designed our destiny. Kwa hivyo, without God, we cannot make it. This is a year of victory as we connect to him, as we praise and worship him. Bwana asifiwe sana. Are we ready to praise and worship our God? Mwathani agocwo. Fasting is a form of worship. The Lord can do anything. The Lord can do anything he desires, but he cannot worship himself. Bwana asifiwe sana. No Ngai no eke maũndũ mothe, no ndangĩhota kwĩgoca, si ndio? Na nĩkĩo atũmbire ithuĩ nĩgetha tũmũgocithagie. Bwana asifiwe sana. And that's why we have this year that we may worship him and praise him. Na tutakapofanya jambo hilo kabisa, Mungu ataona wale walio wake, na ni kwamba hatatuacha hivi tu, atatubariki na atatutenda mema. Nikienda kumalizia, God is spirit and he which worships us must worship him in spirit and the truth. This is to worship God when you are not being pushed by anybody. Yani, worshiping God in spirit and truth. Ni kusema ya kwamba kama vile tulikuwa na season hiyo, hatukuwa tunasema lazima lazima, lakini Mungu anatazama hao ambao wanamuomba in spirit and truth, yaani bila kuvutwa, anaona na hao ndio anabariki. This is to worship God when you are not being pushed by anybody. It should originate from you. Mwathani agocwo. I know and I believe that you are not forced to pray. It should come from your heart. That is the right worship. You must be sincere and motivated by our love for God and gratitude for who He is and what He has done to you. Si ndio? Yaani maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire na ũrĩa ekĩte na ũrĩa agũtuĩte, maũndũ macio nĩ matũmaga wĩnyihĩrie Ngai. We should be willing to lay down anything that has potential of acting as hindrance to us in honoring our God. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kuna mambo mengi sana. Hata tumbo inaweza kukuambia, unajua mimi, ukikosa kuniweka hapa, mimi nini, nini, mambo mbalimbali. Lakini mambo yote tunafaa tuyafanye kwa imani, na ni kwamba it sometimes is a hindrance. Manake tumbo hakuna wakati inasemanga ya kwamba rĩu nĩ hũnire ndikwenda kũrĩa rĩngĩ. God made this requirement to the children of Israel. Yaani Mungu aliambia wana wa Israeli ya kwamba worship the Lord your God and his blessing will be on your food, your water, and I will take away the sickness from among you, and none of you will miscarriage or become barren in your land, and I will give you a full lifespan. That is Exodus 23:25. Mwathani agocwo. Hiyo ni ahadi. Na katika mwaka huu si tuamini hivyo wapendwa, ya kwamba kama vile Mungu alivyoambia wana wa Israeli ya kwamba put that nini please, worship the Lord your God and worship. I told you it is not this worship we are having in our church, but it is the worship of giving God priority, first priority in everything. Bwana asifiwe sana. Yaani unasikia kwamba Mungu wangu ni yeye nikilala, ni yeye nikiamuka, ni yeye nikienda kazini, ni yeye kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. You worship him and you feel him at any time. Bwana asifiwe sana. Yaani ya kwamba tukate kauli kutoka mioyoni mwetu kumwabudu Mungu. Naye Mungu anasema ya kwamba kama vile alivyonena kwa Waisraeli, worship the Lord your God and his blessing will be on your food. Bwana asifiwe sana. Mungu atatubariki. Baraka zake zitakuwa katika chakula chetu. Ni kwamba hatutakosa chakula. Bwana asifiwe sana. Hatutakosa cha kunywa. Au take away sickness. Bwana asifiwe sana. Mungu tutakapoendelea kumwabudu katika mwaka huu, hatutashuhudia magonjwa. Si mseme amen wapendwa. Halo? Mungu ataondoa magonjwa kati yetu. Endelea. And none will miscarry. Bwana asifiwe sana. Yaani hamuta itakuwa kwa Kiswahili. You are not going to miscarry. Bwana asifiwe sana. And miscarry, it is not be translated to women. Bwana asifiwe sana. You can miscarry in your business, ndio? You can miscarry in everywhere. Yaani unafanya kazi na haifaulu, si ndio? Unaanza jambo haifaulu. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu tuamini ya kwamba ni wa ushindi kadri na vile Mungu alitunenea. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu ni wa ushindi, kwa hivyo hakuna miscarriage, si ndio? Hakuna kumiscarry. We are not going to be barren. Bwana asifiwe sana. Shamba zetu zitatoa mavuno zaidi. Mwathani agocwo. And that is only through worshiping God, giving God the first priority in this year of 2023. I will give you a full lifespan. Mwaka huu tuamini ya kwamba hatutazikana. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ mwega inyuĩ wa gwĩtĩkia. I will give you a full lifespan. Ũgĩe na mĩaka mĩingĩ na ya gũkenera, si ndio? Mwathani agocwo. Kiu nĩ kĩĩranĩro kĩega. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninaendelea nikisema ya kwamba kuna mambo Mungu ataendelea kufanya. Make prayerfulness a lifestyle. The truth is we cannot do without God. Prayers engage God. It enables God's people and enlarges his kingdom. Bwana asifiwe sana. Once we have prayed, we are ready to do everything. Are you ready to do everything? Mwathani agocwo. Itutiharie gwĩka maũndũ manene tondũ kwĩna Ngai ũrĩa ũratũhotithia. Until we have prayed, we cannot do anything. We doesn't have power. But after praying, after committing ourselves unto our God, we have power to do much things. Ndio? Paulo akasema ya kwamba I can do everything because of him who enables me.
That is Philippians 4:13. We can accomplish anything after praying. Are we ready to accomplish everything? This is a year of victory through praising and worshiping God our Lord. Naenda kumalizia. Kuna mtu mmoja ambaye napeana mfano wake ambaye anaitwa Daniel. Daniel anaitwa a man of prayer. Ni sababu gani? Daniel maisha yake ilikuwa ya maombi kila wakati. Ilikuwa ya maombi, ilikuwa ya maombi. Kama vile nasema asubuhi ukiamka, mchana, ukitembea, ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Usikawe na jiona. Daniel is called a man of prayer. God loved Daniel because he was a humble man and prayed regularly with all his heart to God. Bwana asifiwe sana. We should learn from Daniel in every stage of our lives. We must be people of prayer. Will you be a man of prayer like Daniel? Mwathani agocwo. Nĩ mũgũtuĩka ahoi ta Danieli mwaka ũyũ, no hau tu mũkuona ũhotani wanyu. Daniel prayers consisted of thanksgiving and supplication, appreciating God and how he was to him. Mwathani agocwo. Yani gũtũra Ngai wĩ mwega, wĩ mũtugi, wĩ mwĩhokeku, nowe tu wagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ wakwa, we nĩwe ngũtũrĩra Mwathani, ndingĩhota ũtarĩ hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. He would pray on his knees 3 times a day. That is, hiyo ndio ilikuwa tabia ya Danieli. Learning to God in prayer should not just something we do when we feel it. Is it true? Learning to God in prayer should not just be something we do when we feel it. Nĩ kũ mũndũ ugaga niĩ ndireigua gũthiĩ kanitha-inĩ, ndireigua, eh? No gũtũra ũteiguaga, ũgũtũra ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wamenyerire na wonaga tarĩ o kĩnyũmba o ũguo. Yeah, ni kinyumba tu hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini Danieli alikuwa anasikia, he had a zeal kuenenda mbele zake Mungu. Na sababu madhabahu haya si ni Mungu aliandaa. Hapa si kwa Watene, hapa si kwa, Bwana asifiwe sana. Hapa ni kwa Mungu. Na sababu hatuna madhabahu mengine, si utafute wakati mwingine wa kuja hata kupiga magoti hapa na kumwambia Mungu, wewe uliandaa madhabahu haya hata wakati sikuwa nayajua, na kuomba Mungu wangu. Kwa hivyo it should not, yani hĩndĩ ĩrĩa ũraigua, or when it is convenient. Yani it is convenient on Sunday because there is nothing to do, si ndio? But you should not be coming to the church because it's convenient, because it's a Sunday. Bwana asifiwe sana. Hello, ngwĩciria ndirakunya andũ aingĩ. Nĩ kwagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa wona kamwanya ũgoka mbere ya Ngai, tondũ tũtirĩ na kĩgongona kĩngĩ, tiguo? No ũgagĩturia maru mbere ya Ngai ũgakĩmwĩra Ngai nĩwe ndĩrenda gũgũtungatĩra. Prayer should not be our second or our third response. David prayed and Daniel prayed. Prayer time was in his one priority and should not be this, and should be the same to us. Because of this lifestyle of Daniel, he developed unwavering faith in God, unwavering faith. Utakapozoea kuomba na kunyenyekea mbele zake Mungu, kunajengeka ndani yako imani kubwa, ni kwamba hakuna jambo litakapo kukushinda. Nikienda kumalizia, angalia mambo ya Danieli. We are in this world and there are times of extreme danger, just as it was with Daniel when he was put in the den of lions. Have this steadfast commitment to prayers despite what you can be going through. Trust God in his protection and deliverance, and he will surprise you with his angels at his right time. Kiangalia maandiko na nikataka tuweke Danieli 6 kwanza hapo 10. Danieli aliingiliwa na wale waliokuwa pamoja naye, na wakajua ya kwamba hakuna njia ingine wanaweza kushika Danieli isipokuwa ni kuhusu Mungu wake. Na wakaenda wakaweka mtego na wakamwambia mfalme kusiwe na mtu mwingine atakapoombwa kwa muda huu, wakiwa wanatafuta njia ya kutega Danieli. Lakini Danieli, maana alikuwa anajua ya kwamba kuna Mungu aishie milele, kuna Mungu ambaye habadiliki. Biblia inasema ya kwamba hata alipojua ya kwamba kumewekwa hiyo jambo ya kwamba hakuna kuomba mwingine, na ni Danieli alikuwa anatafutwa. Biblia inasema ya kwamba Danieli aliendelea maisha kama kawaida, maana alikuwa anajua ya kwamba Mungu wake habadiliki. Now when Daniel learned that the decree had been published, he went home to his upstairs home where his windows opened towards Jerusalem. 3 times a day, he got down on his knees and prayed, giving thanks to his God just as he had done before. Hello? Hapo ni pazuri.
just as he had been doing before. Ni kwamba alijua ya kwamba sasa mtego umewekwa ili anaswe, lakini hata alipojua hiyo, alienda pahali pake kwa madhabahu yake, akapiga magoti na akaendelea kuomba kama vile alivyokuwa amezoea. Sisi tunazoea kuomba wakati shida imekuja, si ndio? But we need to have a lifestyle of prayerfulness. Ni kwamba Mungu atakapokuwa na hakuna kitu kitakapo tuweka sisi baridi. Maana tunajua kwamba kuna Mungu ambaye habadiliki, si ndio? Hakuna kuna jambo ambao kuna yani hakuna jambo gumu kwake Mungu. Sasa walipokuwa wanafikiria te Danieli wakimweka katika shimo, shimo lile lilikuwa na mashimo, alikuwa anaona amekwisha sasa. Sasa amekwisha. Sasa amekwisha, mambo imekwisha. Lakini alipowekwa katika tundu lile, Mungu yule ameishi akimuomba Danieli, akashuka akawa pamoja na yeye. Bwana asifiwe sana. Situpigie Mungu huyo makofi. Yes, because he is good. Neno hili linataka kutufunza hivi ya kwamba wewe utakapo adapt that prayerfulness, in fact tukiwa katika merikebu hii kama ile tuliambiwa na Mama Joshua, ambayo wakati mwingine inataka kuzama, ukimhusisha Mungu, wewe merikebu yako haitazama. Bwana asifiwe sana. Danieli alipotupwa kule, walipokuwa wanafikiria amekwisha, malaika akatumwa. Ni sababu Danieli alikuwa rafiki wake Mungu. Si kwa nini tusiwe marafiki wa Mungu wapendwa? Bwana asifiwe sana. In fact dunia hii kama vile Danieli alionewa, hata wewe utaonewa katika njia nyingi sana. Lakini ukiwa na Mungu utapelekwa pahali, lakini hautajeruhiwa. Yaani jambo hilo halitakumaliza. Na Mungu atakuja na asimame na ajidhihirishe kwako. Kwa hivyo don't pray when you are in that danger, but be prayerful, for we are in this world full of temptations. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ukiangalia katika Isaiah 43 inasema ya kwamba when you pass through water, si ndio? When you pass through rivers, when you pass through fire, I'll be with you. Si Mungu alijua ya kwamba kuna maji nyingi. Alijua kuna kwingi ambao kuna uzito mwingi sana. Lakini Mungu anasema ya kwamba when you be passing all through, I'll be with you. Bwana asifiwe sana. Be a man of prayer, for God to be strong, your stronghold of your life, and you be never be afraid of anything or anything in this world. Maandiko hayo yako katika Psalms 27 hapo mwanzo, na naona kama ninamalizia hapo. Psalms 27 hapo mwanzo inasema ya kwamba the Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life, of whom shall I fear? Bwana asifiwe sana. Wakati umejitoa kwake Mungu kabisa, utakuwa ukisema ya kwamba kuna Mungu aliye mbinguni, na kwa hivyo sitaomba. Ombi ninaomba katika mwaka huu ni kwamba tuweze kuwa waombaji zaidi. Bwana asifiwe sana. Tumeanza vizuri sana, tumeomba, kulikuwa na breakthrough kali sana, lakini tusikawe tu wa kuomba kwa hii tu, bali tuendelee ili ewe ushuhudie victory, ushindi Mungu ambao amesema ya kwamba ni wa kila mmoja wetu. Kwa hivyo ningeomba ya kwamba tuwe waombaji, tuzame sana katika maombi, na ni kwamba Mungu wetu aliyetuita na akakiri ya kwamba he will never leave us nor forsake us, he will continue to be with us. May God bless.